Inawezekana mpo darasani, wewe ni mwanafunzi au mpo mtaani, lakini huwa unajiuliza hili swali, je, msichana anapotabasamu mbele yangu ina maana amenielewa? Labda tupo darasani, unashangaa yeye anatabasamu kila akikuona, alafu muda mwingine amekutolea macho. Lakini ningetaka nikwambie kwamba mwanamke anapokuangalia sana, muda mwingine sio indicator mojawapo kwamba amekupenda, hapana. Ila mpaka uzungumze naye ndo unaweza ujue kwamba huyu kweli amenipenda, kwa sababu kupitia kukushangaa yawezekana anajiuliza, huyu mtu fulani mbona sijawahi kumuona hivi, au mtu fulani mbona hichi kitu cha tofauti kimeweza kutokea, mbona mtu fulani, mbona siku hizi, yani inawezekana anakuwazia kitu kingine cha tofauti, wewe unahisi anakupenda, kumbe anafanya judgment. Kumbuka ndani ya mawazo na akili na fahamu za mwanadamu huwa kuna mawazo mengi, mengine yako negative, lakini mengine yako positive. Ili uweze kuyajua vizuri, it's better muda mwingine uzungumze na uweze kuona mtazamo wake. Kwa hiyo ukishaona sign zile na ukatengeneza mazingira kwamba fulani ya kubali, wewe nenda umface moja kwa moja. Labda siku moja fulani unaweza kumwambia, samahani dada, naweza nizungumze na wewe kidogo? Huwa nakuonaona hivi, lakini kuna kitu fulani huwa natakaga nikuulize vizuri. Hivi huwa unajua labda kitu fulani? Muondoe, umemtengenezea mazingira fulani ya kuhitaji mahusiano, lakini unaweza umuulize kitu kingine cha tofauti. Kama ni masomo, kama ni darasani, hivi haya mahesabu au kitu fulani tunachofundishwaga hivi huwa unakielewa vizuri? Au kitu kama ni wa mtaani, unaweza umwambie hivi mtu akihitaji kuanzisha biashara, labda unaweza umuulize hata biashara ambayo inawahusu wanawake. Mtu akihitaji kuanzisha biashara hii naikumbuka vizuri kwa sababu gani? Nishawahi kuifanya mahali ili nipate msaada na kuweza kumpata yule mwanamke ambaye alikuwa ananisumbua sana, sio kwa ajili ya nini, lakini kwenye kipindi kile cha date, kipindi kile tu utotoni, au kwenye ujana ujana, sio unajua. Sasa nilijikuta sasa nikamfesi, nilikuwa kweli namhitaji, lakini nikamfesi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kunisaidia jambo fulani, nikiwa namuulizia mdogo wangu kwamba anahitaji kusoma kitu fulani, anahitaji kujua kitu fulani. Sasa wewe unafahamu watu au mtu ambaye anajua. Sasa nikajikuta nimeshachukua mawasiliano naye, nikajikuta tumeshaanza kuchati, baadaye nikaja akawa ni kama mpenzi wangu. Sasa hiyo scenario unaiona, ina maana itakutengenezea mazingira ya kuweza kumvuta yule mwanamke ambaye umempenda na unataka uanzishe mahusiano naye. Yule ambaye inawezekana alikuwa anakuangalia tu, unashangaa hivi, unaanza kujaji, huyu ananipenda, anipenda, anipenda, anipenda. Hapo ndo utaweza kupata majibu sahihi.